إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون, enyi ndugu zangu waumini, tunakaribia kuingia katika mwezi abwabul jannat fihi mufattaha wa abwabun nar fihi mughallaqa. Tunaingia katika mwezi ambao ndani yake milango ya pepo inafunguliwa na ndani yake milango ya moto inafungwa, kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa sufidat shayatin. Inapokuja Ramadhan, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa na mashaitani wanafungwa. Innaha ayamun ma'dudat, ni masiku yenye kuhisabika. Tudhaafu fihi alhasanat wa yazdadu al'abd qurban min rabbil ardi was samawat bimiqdari ma yataqarrabu bihi min at-ta'ati wa tarki al-mukhalafat. Ndani ya mwezi huu hasanati zinakuwa nyingi zaidi na malipo yanakuwa mara nyingi zaidi na thawabu zinakuwa nyingi zaidi, na ndani yake mja anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri anavyojikurubisha yeye katika kutekeleza ibada na kujiweka mbali na maasi na madhambi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana za mja atakavyonidhania kwangu mimi. Kwa maana akitarajia na kunidhania kheri basi ataipata kheri, na akidhania shari kwangu mimi ataipata shari. Wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, na mimi niko pamoja na yeye pale anaponikumbuka na kunitaja. In dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, akinitaja ndani ya nafsi yake basi na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in hum khairun minhu, na akinitaja mimi mbele ya kundi la watu basi na mimi nitamtaja mbele ya kundi lililokuwa bora zaidi. Wa in taqarraba minni shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa, na akijikurubisha kwangu mimi kwa urefu wa shibr, na mimi nitajikurubisha kwake kwa urefu wa dhiraa moja. Wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'a, na akajikurubisha kwangu mimi kwa urefu wa dhiraa moja, mimi nitajikurubisha kwake yeye kwa urefu wa baa moja. Taqarrabtu minhu ba'a wa in atani yamshi ataituhu harwala, na akija kwangu mimi anatembea, basi mimi nitamjia huku namkimbilia. Hadha karamullahi subhana, huu ndio ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Wa hakadha yakunu aljaza, na hivi ndiyo malipo ya Allah yalivyo. Unafanya jema moja na kulipa 10 mpaka 700, wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah anamuongezea zaidi ya 700 kwa anayemtaka. Hal jazau lihsani illa lihsan.
Fayambaghi lilmuslim, inampasa Muislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na masiku yake haya ayahuishe kwa kila aina ya ibada, kwa bikulli anwa'i libadat, kwa ibada tofauti, kwa khairati nyingi, akithirishe yaliyokuwa ya kheri na mema. Wa fi muqaddimatuha alfaraid, lakini tambua la kwanza hasa la kutekeleza ni yale yaliyokuwa ya faridha, yale yaliyokuwa ya lazima. Thumma nawafil, kisha yatafatia yale yaliyokuwa ni ya sunna. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha qal, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala alisema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na wala hatojikurubisha mja kwangu mimi kwa jambo ninalolipenda zaidi kama yale niliyomwambia ni lazima kwake yeye kuyafanya. Hayo ndiyo anayoyapenda Allah zaidi kuliko mengine. Kwa hiyo inampasa Muislamu kwanza hitimamu zake zote, jitihada zake zote, atangulize yale ya lazima na yale ya faraidh. Wa fi muqaddimatuha salawati alkhamsa, na la kwanza kabisa linalotangulia ni kuhifadhi sala tano, fi awqatiha, ndani ya nyakati zake bila ya kuchelewesha, wa ghairiha, na mengine aliyoyafaridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yaliha nawafil, kisha baada hapo yanafuatia yale yaliyokuwa ya nawafil, ya sunna, asunani ratiba, zile sala zilizokuwa za sunna za qablia na baadia na duha na witr na qiyamu layl na salatu tarawih, pamoja na hivyo na dhikr na tilawatul Quran wa sadaqat, ukasoma Quran, ukatoa sadaqa, ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya adhkar wal ihsanu ila nnas, na ukawafanyia watu wema. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu. Allah anaendelea kusema, na hakuacha mja kujikurubisha kwangu kwa kutekeleza yale ambayo siyo ya lazima kwake, yale ya sunna, hata uhibbuhu, mpaka nikampenda huyu mja. Wataka mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yawe mingi kwako, usiswali za faridha tu peke yake, kuna sala za sunna, zile ndiyo zinazokufanya ukawa wa kipekee, ukawa bora kuliko wengine. Alfaraidh zilizokuwa za faridha ni kwa wote, lakini zilizokuwa za sunna ni kwa wale Allah atakaowapenda, akawawafikisha, akawafanyia wepesi. Na Allah akikupenda atakulinda macho yako, atakulinda masikio yako, atailinda mikono yako na miguu yako. Haitekelezi vyote hivi isipokuwa vilivyokuwa vya halal anavyoviridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitekeleza aliyokuwa ya kheri na yale yaliyokuwa ya baraka, wewe unakuwa katika ulinzi na usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watatanazzalu alayka alkhairati walbarakat. Wallahi, ukifanya mambo ya kheri, mambo yaliyokuwa mazuri, zitakuteremkia kheri nyingi na baraka nyingi sana. Fi dunia awalan, kwanza kwa maisha ya duniani kwanza. Thumma inda almauti saatu lihtidar, kisha pale atakapokuteremkia mauti, wakati roho inataka kutoka, baraka na kheri zitakujia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zitakujia bishara zilizokuwa nzuri. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, hakika wale walioamini kisha wakanyoka wakawa na istiqama, wale waliosema Mola wetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, tatanazzalu alayhim almalaika, malaika watamteremkia huyu wakati mauti yamemteremkia. Watakuja malaika wampe bishara iliyokuwa nzuri, alla takhafu wala tahzanu, usiwe na hofu wala usihuzunike wewe. Waabshiru biljanna, alafu watabashiriwa hawa pepo, Allati kuntum tuadun, pepo mlioahidiwa, mlioambiwa. Allah asema nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni wasimamizi wenu kwa sababu mmetekeleza mambo ya kheri na mambo mazuri. Sisi ni wasimamizi wenu, sisi ni vipenzi vyenu duniani na akhira. Tutakusimamia mambo yako duniani na akhira, tutakunyoshea mambo yako, tutakujalia furaha katika maisha yako na amani na utulivu. Utaipata raha duniani kabla ya kwenda akhira. Nuzulan min ghafurir rahim, lakini yahtaju ila muahilat. Haya yote yanahitaji matayarisho, lazima kuwe na preparation, ujitayarishe na mapema. Fahadha shahr fursa, huu mwezi tunaoingia ni fursa ya kila mmoja wetu. Faatqin fi siyamik, funga yako itekeleze vile inavyotakiwa kwa ubora wa hali ya juu. Saiman fi nahar qaiman billayl, funga mchana na usiku, simama katika ibada, ikiwa ni sala za tarawehi, ikiwa ni qiyamu layl, ukatekeleza mambo ya kheri. Wala tansa anta fi shahri ljudi walkaram, lakini usisahau upo katika mwezi wa ukarimu na kutoa. Anfiq yunfaq alaik, toa na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mbadala uliokuwa mbora zaidi. Fahuwa yukhlifu ma naqasa malu min sadaqa. Wallahi, imani haipo, lakini mali haijawahi kupungua kwa kutoa sadaqa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ma naqasa malu min sadaqa, mali haipungui kwa kutoa sadaqa. Ashaitanu yaidukum lfaqr, ni shaitani anayekuja akakutishia ufakiri. Ukitoa alafu wewe utapata hasara, utafanya hivi, mambo yako hayatokaa sawa, utaishi maisha ya tabu, hutofanikiwa, malengo yako hutoyafikiwa. Shaitani. Ikiwa wajua fika wa fi samai rizqukum wa ma tuadun, mbinguni ndiyo riziki zenu zilipo. Allah hakusema ardhini, kasema fi sama, mbinguni ndiyo kuna riziki zenu, kwa kuashiria kuwa riziki inaandikwa. Wengi wetu hatutoi kwa sababu sheitani katutishia ufukara. Wasil rahimak, unganisha ndugu zako, wafanyie wema wazazi wako kama wako hai, na hata wakiwa hawako hai kuna wema wa kuufanyia. Waombee dua, wa ahsin ila jarik, na mfanyie wema jirani yako, na ondoa adha njiani. Fama jazau lihsani illa lihsan, wema unaofanya tambua hautakuwa na malipo isipokuwa kwa wema atakaokupa Allah. Hal jazau lihsani illa lihsan. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na masahaba zake akawaambia, man asbaha minkum saima, man asbaha minkum alyawma saima, nani miongoni mwenu leo amepambazukiwa huku akawa ni mwenye kufunga? Faqala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ana. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akasema mimi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akauliza swali la pili, faman tabia minkum alyawma janaza, nani kati yenu leo kasindikiza jeneza? Faqala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ana. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu Allah ziwe juu yake akasema mimi ya Rasulullah. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akauliza swali la tatu, faman at'ama minkum alyawma miskina, nani miongoni mwenu leo kalisha maskini? Faqala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ana ya Rasulullah. Abu Bakar Siddiq akajibu akasema mimi nimelisha maskini. Akauliza swali la mwisho na la nne, man aada minkum alyawma maridha, nani miongoni mwenu leo kamtembelea mgonjwa? Faqala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ana. Abu Bakar Siddiq akajibu mimi ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, majtama'na Havijakusanyika vitu hivi kwa mtu yoyote, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Aljanna sil'atullahi ghaliya, pepo waitaka, lakini tambua ina thamani ya hali ya juu, ni bidhaa ya Allah iliyokuwa ya ghali, siyo nyepesi. Pepo imezungushiwa vitu ambavyo nafsi haipendi, na moto umezungushiwa vitu ambavyo nafsi inapenda. Pepo fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Katika pepo kuna mambo ambayo jicho halijaona wala sikio halijasikia wala moyo haujawahi kuwaza wala kutafakari. A'addahu Allahu lisalihin, pepo hii Allah ameitayarisha kwa waja wake wema tu. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya uiddat lilmuttaqin, pepo hii wametayarishiwa wale waliokuwa wacha Mungu. Fahal min mujtahid, masiku yako mbele yetu. Je, yupo miongoni mwenu aliyeweka dhamira na nia, Ramadhani ya mara hii itakuwa tofauti, nitajitahidi kufunga inavyotakiwa, na sala za tarawehi na sala za faridha hazitonipita, na sadaka nitatoa, na ndugu nitawatembelea, na wazazi nitawafanyia wema, na jirani nitamfanyia wema, na nitaishi na watu kwa vizuri. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu fi shahri taqwa, sisi tunakaribia kuingia mwezi wa uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmeandikiwa nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyoandikiwa wale waliotangulia kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu fi shahri almaghfira waridwan, tunakaribia kuingia mwezi wa msamaha na ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Inna lillahi utaqa fi kulli yawmin wa layla, katika mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala kila siku anawachagua watu, anawahesabu hao, anashawaweka mbali na moto. Siku 29 au 30, kila siku Allah huwachagua miongoni mwa waja wake kuwa huyu nishamweka mbali na moto. Na usidhanie unachaguliwa labda kwa kupigiwa kura, kwa jitihada yako, kwa wema wako, kwa utakavyojipinda katika mwezi huu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa kabla ya kupanda mimbar na kutoa khutba, akapanda ngazi ya kwanza kisha akasema amin. Akapanda ngazi ya pili kisha akasema amin. Akapanda ngazi ya tatu kisha akasema amin. Masahaba ridwanullahi alaihim likawashangaza hilo jambo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaelezea masahaba zake akawaambia, atani Jibril, alinijia mimi Jibril, alafu akanambia, man adraka Ramadan falam yughfar lah fa abadahu Allah, itakayomdiriki Ramadhani akakutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu hakusamehewa madhambi yake, huyo Allah amweke mbali na rehema yake na msamaha wake. Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Waman adraka walidayhi au ahaduhuma, na yoyote atakayewakuta wazazi wake wawili au mmoja akashindwa kuwafanyia wema na ihsan, fadakhala an-nar, huyo ataingia motoni.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Waman dhukirta indahu, na yoyote utakayetwaja wewe ukatajwa mbele yake, falam yusalli alaik, alafu hakukuswalia, faabadahu Allah, Allah amfukuze amweke mbali na rehma. Qul amin. Jibrili akamwambia sema amin. Mtume wetu akasema amin. Huu mwezi wa maghfira, waingiaje katika mwezi huu na watoka kama ulivyoingia au mbaya zaidi? Usipate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi wa dua, kithirisha dua. Ni mwezi wa tauba, kutubu na kurejea kwa Allah. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubini kwa Allah nyote kwa pamoja ili mpate kufanikiwa. Amua kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, nafungua ukurasa mpya. Ukurasa huu uandikie at-tauba warujuu ila Allah. Anwani yake ukurasa huu ni kutubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madha tantadhir, niambie unachongojea ni nini? Unangojea uzee baada ya kuwa una nguvu zako kijana? Unangojea maradhi baada ya kuwa una afya yako nzuri? Au unangojea mauti baada ya kuwa uhai uko nao? Madha tantadhir, niambie unangojea nini? Anas bin Malik anasema nimemsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Allahu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'utani wa rajautani, ikiwa utaniomba mimi dua na kutubu kwangu na kurejea kwangu na ukatarajia yaliyokuwa ya kheri kutoka kwangu, ghafartu laka ala ma fika wala ubali, ghafartu laka ala ma kana fik, basi nitakusamehe yoyote yaliyokuwepo kwako wewe miongoni mwa madhambi, wala sijali mimi. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubaka ana samaa, lau madhambi yako yangefika mbinguni kwa wingi, kwa yalivyokuwa mingi yakajaa mpaka yakagota katika mbingu, anani samaa, mawingu yale yakafika kule madhambi yako. Thumma astaghfartani, kisha ukaja kuniomba maghfira, ukaniomba msamaha, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe madhambi yako wala sijali. Ya ibna Adam, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama utanijia mimi madhambi yatakayojaa ardhi yote. Nani mwenye madhambi mingi ambayo ardhi yote hii dunia nzima ikajaa madhambi? Nani? Lakini Allah asema hata kama utanijia una madhambi yamejaa dunia yote hii, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukakutana na mimi hunishirikishi mimi na kitu chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, basi na mimi nitakujia kwa ukubwa huo huo wa ardhi maghfira, msamaha, nitakusamehe. Ma alaika illa an tauda ila Allah, wewe hauna isipokuwa uamue kurejea na kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'u nahar, Allah ikifika usiku hunyosha mikono yake, yuko tayari kupokea maghfira kwa madhambi tuliyoyafanya mchana. Wayabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'a al-layl, na inapofika mchana hufungua mikono yake, yuko tayari kupokea msamaha na maghfira kwa madhambi tunayoyafanya usiku. Hatta tatlua shamsu min maghribiha, Allah kila siku yuko tayari kupokea msamaha wako mpaka roho itakapofika hapo ikakutoka, au jua likachomoza magharibi, hapo mlango wa tauba, hapo mlango wa maghfira umefungwa. Fahal astaghfarta wa raja'ta ila Allah. Sasa uonaje mwezi huu ukaeka azima na nia na dhamira kuwa mwezi huu unaamua kujirekebisha na kutubu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba maghfira kwa madhambi. Wama akthara dhunubuna, wallahi na wingi Ulioje wa madhambi yetu tuliyoyafanya. Allahumma ij'alna min alladhina yasumuna Ramadan imanan wa ihtisaban. Allahumma amin. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن ازواجه امهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين. اللهم وفقنا فيما يرضيك يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.